Katika juhudi za kuendeleza uhusiano wa taifa la Kenya na Marekani, Rais William Ruto amefanya mazungumzo na Rais mteule Donald Trump kuhusu masuala yanayotarajiwa kuleta maendeleo na kunufaisha mataifa yote mawili. Akizungumza na Rais mteule Donald Trump kwa njia ya simu, Rais Ruto alimpongeza kwa kuibuka mshindi katika uchaguzi wa hivi majuzi.
America has given us an unprecedented and powerful mandate. We have taken back control of the Senate.
Akisema kuwa wamezungumzia masuala kuhusu njia za kuimarisha ushirikiano wa taifa la Kenya na Marekani katika sekta mbalimbali ikiwemo biashara, uwekezaji na kuimarisha usalama. Awali katika ziara yake nchini Marekani, Rais Ruto alikutana na wawekezaji wa Marekani alipokuwa anawarai kuwekeza humu nchini hasa kutokana na idadi kubwa ya watu katika mataifa ya Afrika Mashariki.
Our commitment to making Kenya one of the most attractive places to do business has already borne fruit. Kenya has been ranked the third most attractive place to do business in Africa by the World Bank, and we are continuing to build on this success story to do more, to attract more.
Aidha, rais amesema amemjulisha kuhusu operesheni inayoongozwa na Kenya ya kurudisha amani katika taifa la Haiti. Mazungumzo haya yanajia wakati ambao waziri mkuu wa taifa hilo alikuwa nchini akimrai Rais Ruto kuhakikisha wanaongeza kikosi kingine ili kuendeleza amani katika taifa la Haiti.
And the Haitian people are extremely grateful to you for your leadership in this critical time. I also want to, of course, extend and convey the gratitude of the Haitian people to the Kenyan people for their commitment, engagement, and sacrifice.
James Mwangi, Undugu TV.